Gani? Kwa watu gani, msomaji?
Waovu na wema.
Waovu na wema. Moja, mbili.
Huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Mvua ikinyesha hapa Morogoro kwenye mashamba yetu, mniambie kama kuna shamba la mpagani mvua huwa inyeshi. Tell me. Niambie kama kuna shamba la mpagani Mungu huwa haleti mvua kwao. Swala la utunzaji wa maisha ya watu wake, imradi ni watoto wa Adam, kwamba wanajua madai ya Calvary ama la, God is providing for them. Ndiye anayewapatia, ndiye anayewatunza. Anasema ninyi ni kitu gani mnaelewa hicho? Madini wao wakitoa kuku mwekundu, kuku mweupe, Yesu anajua because they don't know. Baba hawajui ya kwamba wewe ndio unawapatia madini, ndio unawapatia afya, ndio unawapatia mazao. Ndio maana watu wa Mungu hawahitaji mambo ya ushirikina, kwa sababu hakuna ibilisi aliyewahi kuumba chochote. Leo kama ibilisi hajaumba, kwa sababu hiyo ni prerogative of God. Creative power ni uwezo wa Mungu peke yake, ndiye anaweza akaumba. Leo kabisa Mkristo usimame useme ya kwamba eti anapewa na Freemason, wametoa kafara ya mama zao na bibi zao. Where do we read? Wapi? Ni kwa sababu wamedanganywa tu. Wanaamini zile chale, wanaamini hizo kucha za ndege, wanaamini vituko hivyo. Ni wewe na mimi kuwaeleza ni uongo, kwa sababu Yesu anamtaja Ibilisi ni mwongo na ni muuaji. Anawadanganya watu waamini ya kwamba ndiye anawapa maisha, wakati si chochote. Hawezi kuumba hata mchanga. Leo hawaumbie dhahabu. Kwa hiyo usijikunje kutoa zaka na sadaka ukidhani utavutia wema wa Mungu kwako. Huo ni mchezo wa biko.